Bana beru bwakhira mukhubere nokhubere nikhwitsanga khucherevere khaburengu, tuliingia kwa vijana kidogo, tukaona tusipowasalimu pia ni kura. Mukhubere kabisa, mukhubere kabisa. Khuti kwa sababu ikura, hatuwezi wekea nyinyi punishment ndio mtusikize. Mtusamehe. Tarehe 27 abandu bosi ba Kabras ne bongoswongwa nende Abakabras bibula Seth Panyako balangwongwa Batobo. Batobo banu nomunyi Batobo basaza nomunyi Batobo. Please, kura yenye unapiga ya Seth Panyako niyo khupangusa Bakabrasi malika khumala bakoritsa Malulu Injendi. Ikura niyo khupangusa majosi yinzu ya Batobo khulimanya ba Farouk bira chief principal weru Andanje bamurulitsa khukasi ne bamukata hamba mukura ananyola bamukhupa ikarata mamwana weru wakhutsa mupanguse family yeye nende Batobo bosi malika kwa sababu bakoritsa Mheshimiwa Mwalimu Andanje. Khulalala kenaka shikali kabaluya lero kaba Kalenjin karula heko kaba Kalenjin karula hena mundu wakhutsa Moses Malulu Injendi Muluya Mukabrasi, mundu wabira mwalimu Mheshimiwa Andanje chief principal Muluya Mukabrasi Mutobo. Lero Bakalenjin barula hena mumakhuba kena. Muchenyanga, muchenyanga bana beru, nimekuja kumpigia asanti vile mmechenuka, na sio ajabu kwa sababu yikura ya Mwakhubi Mabusi Primary School, ikura ya Mwakhuba Ibashere Primary School, nende ikura ya Mwakhuba Namushia Primary School yinzi Boni Khalwale nitsa hano nende Seth Panyako nokhumusaba ikura ya Seth numuha, nokhumusaba ikura yanje numumba, nokhumusaba ikura ya William Ruto numuhabina William Ruto. Sasa swali ni hii, President William Ruto, Seth Panyako alikuja kwa nyumba yao ndio hii, akakuombea kura, wewe ukawa rais. Makosa ya Seth ilikuwa nini, Mr. President? Alikutafutia kura, Khalwale alikutafutia kura, ulikuwa unataka tufanye nini ndio ujue tunakupenda? Musatsa yenyanga khubaya bakhali weru no. Basatsa muli khumura lino. Khali mundu musatsa abe muli naona namna gani? Mumuhe mukhali wowo toto. Mr. President, this is the time wewe kuonyesha shukrani yako kwa sababu kampaigner wako number 1 hapa Kabras alikuwa Seth Panyako. William Ruto, ondoa hii tourist yako inaitwa Farouk Kibet, tunataka Seth wakonje butswa anyole kura ziosi, akonje butswa anyole kura ziosi. Konga butswa Panyako weru, konga butswa, konga butswa Seth weru, konga butswa. Thank you. Hiyo ndio kitu ya muhimu nilikuwa kuja kumwambia hapa kwamba katika historia ya Waluhya, thank you. Katika historia ya Waluhya, Batobo babere Kabras bashiri khubakho MP. Katika historia ya Waluhya, Batobo babere Shinyalu weru bashiri khubakho MP. Katika historia ya Waluhya, Batobo babere Mumias East bashiri khubakho MP. Khulera Nende Mheshimiwa Eugene Wamalwa, kwa sababu tunaelewa nyumba yetu, na Mheshimiwa Senator Malala, tumekuja tumletee uongozi. Hoholima kwaso kweli. Wewe mwenye huo unanipigia kura, tafadhali pigia Seth Panyako. Nenyanga nino mono mu Senate ni Seth Panyako ano mono mu National Assembly khulero bindu bikhola birina. Mimi kazi yangu ni kuleta pesa. Mwaka wa kwanza nilileta 17 billion, mwaka wa pili nilileta 17.5 billion, miaka ya tatu nikaleta 18.2 billion. Mtu mwenye anapatia hiyo pesa ni Mheshimiwa Governor Fernandes Barasa. Msatso beza wimbo ya majinoyo. Baluya, mimi ni kiongozi mwenye ninaleta pesa. Barasa ndio kula mapesa yako huwa anaweka kwa meza. Wanakaa wanaume wa nne. Wa kwanza ni Barasa, wa pili ni Speaker na Mazi, wa tatu ni Maina, leader of majority Arlaibutere MCA, wa nne ni Mheshimiwa David Ndakwa. Lobikhala khumesa abapanga mapesa kanaka khulokhola maendeleo. Ndirebo nere Bakabras. Nikaba David Ndakwa ikhala khumesa miaka chibaka nende era tsibilioni. Ni tsibilioni tsianga tseyalera khu Kabras khukhumanye khunyala khumusubira khumwe shisoko shikali. Mheshimiwa yalera tsianga. Wewe kama Ndakwa ameoa hapa sijui, kama wewe umeoa huko kwao sijui, fungua macho ujue kwamba Ndakwa ikasi ya mukhaya, Ndakwa wakwa. Sasa mtu mwenye anapatia mabilioni anashindwa kufanya hapa maendeleo, anaachia Barasa. Barasa ameanza lami kutoka huko Harambee mpaka Busombi, inaenda mpaka Kakunga huko, lami 600 million. Barasa ameanzisha lami kutoka Mwiboma mpaka Matawa mpaka Itangalasia huko kwao 400 million. Na wewe Ndakwa, wakati Barasa anachukua hii pesa, ni ngapi wewe huwa unachukua kwa niaba ya watu wa Kabras? Umeshindwa kugawa pesa mingi, billions. These 187 million za CDF hautaweza. Wachia mwanaume mwenye anajua kupigana at the national level, ndio mwenye atasimamia hii pesa ifike nyumbani. Msatsi wa baranga setu huyu naye mukali wa banasi bosi mukenya. Banasi nibakanyola mushahara, musatsi ukhupananga mpaka Ruto aruliza mushahara alangwangwa Seth Panyako. Seth Panyako, mimi niko na imani kwamba alahonya, kwa sababu Barasa anaiba hapa pesa, anaiba pesa inaitwa cess yenye inalipwa na Butali Sugar Company, yenye inalipwa na West Kenya Sugar Company, anapeleka anakula huko na mandazi. Hiyo pesa ndio yenye Peter Soita Shitanda alikuwa anatumia kutengeneza hizi barabara. Barabara zimeharibika kwa sababu Ndakwa walizati shilingi ya cess nende Fernandes Barasa. Sio ajabu kwamba saa hii Fernandes Barasa anaunga mkono Ndakwa kwa sababu anajua huyu ndio mwizi mwenzangu mwenye huwa tunakula na yeye. Bana biyo makhuba kambola kilikalaka makhuba kangali hapa peupe khandi khutsi umwami ndio tukubaliane kweli. Ikura ni yabina kalabakario. Mheshimiwa Wamalwa, ikura ye. These people vote for me 100%. These people, when Malala fought to become governor, walimpigia kura 100%.
Hawa watu walipigia Seth Panyako kura 100%. Oh, shakhowa mutu komo khoyanza mubulayi khandi khubale khubekho khubekho khasukali khubekho shibambala. Bana wewe, mimi nimemuomba kwa heshima, na mimi kura yangu yenye ninaomba Kabras sio kura ya tourist. Tourist mwenye anaitwa Kibet anafikiri ili ang'ong'olize chama cha Wamalwa utire ubukule memba wa Wamalwa yahana kwa ODM alangwa Sabula, Sabula musabere kura. Kweli kama unaanguka baba wanabari yini yani nebe nenya kukwa asini musala omo misala chosi chokola chirina cherera. Sasa wewe Faruk unafikiri Sabula anaweza kutafutia kura? Sabula ni mlevi, ajielewi, hata njia ya kwenda nyumbani hajui. Nemba nenga hatanga shiala Lugari ya. Ukienda Lugari boma ya Sabula hapa Manyonyi, haliketi mara ya mwisho mtu kupita kwa hiyo gate, miguu ya ng'ombe, miguu ya binadamu, miguu ya gari, sijui ni miaka 2 ama miaka 3, huyo mtu hajielewi, anaishi huko Shinyalu. Shinyalu anaishi kwa lodging. Lodging inaitwa Fine Breeze hapo Iresi. Mwenye hiyo lodging ni candidate wa Eugene Wamalwa, chairman wa DAPK, anaitwa Butichi. Butichi ndio huwa anapatia Sabula chai ya asubuhi ya bure. Huyo mtu wako bure kabisa, anakunywa mshahara yote kwa mwezi mmoja inaisha. Sasa wiki hii Wamalwa, we have to do something about the Luhya House. I am embarrassed. Thank you, Brayo. Thank you. I am embarrassed, my brother Wamalwa, kwa sababu wiki yenye wamerudisha Sabula, Barasa ameenda Sports Lab Kakamega, amemwandikia pombe. Sasa pombe yake akikunywa, akifikisha chupa 4, Barasa anasema funga. Ndio mtu anakuja hapa kusema Khalwale nyonyo nyonyo nyonyo, sijui nyonyo. Sababu nasikia kama unataka wewe, nitakuonyesha njia yako, utoke kule Lugari urudi mahali penye ulisika baba yako last year kule Bunyore, ndio ujue njia ya kwenda nyumbani ni wapi. Pana kuitira horror political tourism in the great county of the people of Kakamega ta. Bana beru. So hii kura na mahoba. Asante sana. Kabla nimtambue Mheshimiwa Dr. Brian azungumze, nataka kijana ya nyumbani Ibule mutobo Lisachi. Ule mutobo injira mutuko. Haya, karibu karibu karibu. Kijana wa nyumbani aseme kitu ndio tuende kwa Brayo, ndio tupatie party leader.
Watu wa Malava, Shivakala, hamjambo? Hamjambo tena? Hamjambo watu wangu? Mimi nimesimama hapa, sina mambo mengi. Nilisimama kura 2022 na kwa sababu watu walijua mimi naitwa Lipesa, wakanipea kura kama Lipesa. Na wakati nilikuwa natembea, nilikuwa nakutana na Mheshimiwa Panyako, nakutana na Mheshimiwa Boni Khalwale, nilikuwa na Mheshimiwa Dr. Brian. Na wakati tulitembea, watu wote walikubali kutupatia kura. Nataka niseme hivi ya kwamba saizi Mheshimiwa Panyako ambaye alitafutia Mheshimiwa Ruto kura na akapita, akashika Kevin mkono na akapita kura akanishinda. Nataka niwaulize watu wa Shivakala, muko na stima? Nataka niwaulize watu wa Shivakala, barabara yenu imelimwa?
Mheshimiwa Panyako wakati alishika Kevin mkono, alitaka kwamba akienda kule kwa kaunti alete stima hapa, watu wawe na stima, watu walimiwe barabara, waishi maisha mazuri. Lakini wakati Kevin alienda, ameshikana na Farouk Kibet kuiba pesa yenu. Hawezi leta pesa hapa mulime barabara, hawezi leta pesa hapa stima iweze kukuja. Nataka niseme hivi, mimi niko Butali Chegulo na Kileo, na tutasimamia kura ya Mheshimiwa Panyako, tuhakikishe kwamba Butali Chegulo imepitisha Mheshimiwa Panyako. Nitasimama imara tuhakikishe kwamba Butali Chegulo tumepeana kura. Sikieni wamama na wazee, wale watu ambao ni wagonjwa wako nyumbani, ukijua kwamba uko na mgonjwa, mimi nimejitolea hapa na gari yangu, siku ya kupiga kura nitabeba wale wazee wote ambao hawezi tembea, nipeleke wapige kura. Nataka ikifika tarehe 27 jioni, wakihesabu kura ya Namanja wasikie kwamba Mheshimiwa Panyako ameongoza. Wakihesabu kura ya Shipala wasikie kwamba Mheshimiwa Panyako ameongoza. Wakihesabu kura ya Shibakala huko wasikie kwamba Mheshimiwa Panyako ameongoza, aende bunge ili kwamba aweze kuendeleza kazi ambayo Mheshimiwa Malulu aliwacha. Nataka niwaulize swali. Kama Mheshimiwa Panyako alikuwa mzuri wakati alikuwa na support Ruto, kwa nini saa hizi amekuwa mbaya? Kama Mheshimiwa Khalwale alikuwa mzuri wakati alisupport Ruto, kwa nini amekuwa mbaya? Mheshimiwa Brian ako pale alikuwa na support Gavana Barasa, kwa nini amekuwa mbaya? Mheshimiwa Boni Khalwale amesupport Ruto akaingia kwa kiti, kwa nini amekuwa mbaya? Watu wangu, nataka niwaambie hivi, vile mlinipea kura, mupatie Mheshimiwa Panyako kura, apite aingie bunge ili kazi iendelee mbele. Na mimi nawahakikishia 2027 na mimi nakuja mundu humundu. Murio munoko Nyasaye balamire.
Makofi kwa mheshimiwa, makofi, makofi. Bana beru, please, please. Soita ndo yakhutsa yabukula Kevin Mahero nara mukhono kwanje uko, nabukula Lazaro Luchebere nara mukhono uko, nabola bana aba ndolanga tsingulu tsiwetsanga ubakhonye. Nakhonya Kevin Mahero waba MCA nakosa. Isafari ya khabili nakhonya Mahero waba MCA nakosa. Mahero ukwana woshobunishe Mahero ibwali khushama sha UDA nende Seth Panyako mang'ondo kwa campaign na ninzo khwetsanga Mahero ibe nende Peter Wanami UDA nenzo amutira mukhono lakhilwa ndiri Seth mukhono Kevin Cheha Seth anyole haki yeye khumalo Nyasaye yamupangira. Sasa nakaribisha kijana yangu huyu kijana, kama hamjui, huyu ni mtoto sasa ni siri yenye hamkujua. Wakati nilikuwa na minyana na yeye hamkujua. Dada yake, sorry, mama yake, mama wewe huyu wibula huyu na wibula mzazi wewe. Hata hapa naona mtoto yangu yuko hapa, ameolewa hapa. Huko mrembe mrembe. Ambino ambino. Msichana yangu ameolewa hapa. Amba koko. Tangu akuja hapa mmenipatia ng'ombe, hakuna siku bwana yake amemchapa, sijawahi itwa hapa ati yako na makosa. Ana mrembe kwa niaba yangu nibuta khunjendezera bashere batsie mu polling station.
Mirembe bosi, mirembe khandi. Ni tata wanje uyu, tata wanje ikura khandi ukwinjora oyo ni tata khandi. Karibu ko mira bananga bari.
Miriam Nabwera khurula Chekula dispensary yao. Karibu ko.
Asante, asante. Huyu mtoto baba yake alikuwa anafanya kazi Ujerusi, Buchurusi, eh? Uko Lupao nini nini nini. Wakati Eugene Wamalwa, mimi mama alikuwa anatengeneza chang'aa. Wakati nilifaulu kwamba naenda kuwa dokta, huyu msichana baba yake hayati Wastani Nyingozi alinijengea kutoka kwa biashara yake nyumba ya mabati 12, akasema Khalwale mtoto wetu ameingia university, hawezi lala kwa nyumba ya nyasi. Nini ndio kuwezanga. Sunday. Friend. Eh? Chimoja, I'll give you. Come here.
Haya haya, Shivakala Mirembe, vana veru Mirembe, muko salama? Huyu ndiye Daktari Brian Lishenga. Mshasikia Brayo? Mmewahi kusikia Brayo? Leo nimekuja hapa kwa sababu ya ndugu yangu Seth Panyako. Nyinyi kama vile mnajua, mnafahamu ndugu zangu, mwaka wa 2022 yenze Khalwale khware mu vyama tofauti. Mimi nilikuwa natafuta seneta Kakamega katika chama cha ODM, yeye alikuwa katika chama cha UDA. Panyako ndugu yangu alikuwa UDA. Lakini ndugu zangu, mnanisikia? Shivakala mpo? Mimi nasema namna hii kwa sababu ya umoja ya mtu Mluya, shikila yulala bwabaluya. Mimi nimeamua niweke tofauti za chama kando, nisifikirie mambo ya chama, nikuje nisimame na Seth Ambusini Panyako. Sio iko sawa? Na ile sababu inafanya nikisimama na ndugu yangu Seth Panyako ni kwa sababu ya zile tabu mnapitia kwa mambo ya SHA. Niseme nisiseme? Niseme mambo ya SHA kidogo. Unajua wale ambao mmekuwa mkifuata kwa TV ama kwa redio, mimi Lishenga nimekuwa nikiongea mambo ya SHA. Wakati serikali inasema SHA is working, mimi nasema ukweli ya kwamba SHA is not working. Na ile sababu inafanya SHA isifanye kazi ni kwa sababu William Samoei Ruto wakati aliondoa NHIF, hakuondoa NHIF ili nyinyi mpate afya. Hapana. William Ruto shiarulitsa NHIF khule munyole muholi tawe. Aliondoa NHIF ndiyo yeye na marafiki zake watajirike wakitumia pesa za mtu wa kawaida, mtu maskini. Na leo nikiwa hapa Shivakala nitatoboa yote, niseme nisiseme? Nitoboe, si ndio? William Ruto alituambia kwamba ameleta system ya digitization ya kwamba hospitali zetu zitakuwa na kompyuta, hospitali zetu zitakuwa na internet, wauguzi watakuwa wakitembea na mobile phone na tablet, watawekewa data bundles ya Safaricom, na akaingia kwa pesa zenyu ambazo mnalipa akachukua 104 billion shillings akapatia marafiki wake. Niseme nisiseme? Mbore. Sasa huyu William Ruto badala ya kuchukua 104 billion ili kuongeza madaktari, ili kuongeza dawa, ili kuboresha hospitali, akachukua 104 billion. Mang'ondo marambi sana. Kwa mfano ndugu zangu, hii barabara ambayo wameweka contractor fake hapa, hakuna hata contractor hapa. Hii njira ya Bolanga Valeri sitinga tinga, alafu wanatoa kesho yake. Hii njia wameweka budget ya 1.6 billion. 104 billion imetosha kujenga barabara kama hizi katika kila ward 60 ya Kakamega. Lakini hiyo ndio William Ruto akiwa na marafiki zake wamechukua kutoka kwa pesa zenyu wameweka kwa mfuko. Na zile kampuni ambazo zimepewa contract, TRRI contract hiyo kasi yanayo ya kwanza ni kampuni ambayo rafiki wa UDA Secretary General yule ambaye aliondoa ndugu yangu Malala Mundi ya Ruto Malala Olanga Omar Hassan, naye aherwa ikandarasi yo kuranga Bukula tisendi 104 billion ati ana manage scheme ya civil servants. Hiyo ni ukweli ama ni uongo? Si ni uongo wanatuchezea? Niseme nisiseme? William Ruto, hii pesa ya SHA, wakati hospitali zetu zinalipwa hapa, kati ya shilingi 100 ambazo zinalipwa kwa hospitali kwa Bokolamuzi shilingi 46 out of 100 William Ruto anaweka kwa mfuko yake. Ndio maana mkienda kwa hospitali hampati ultrasound, ndio maana mkienda kwa hospitali hampati dawa. Mimi nasema William Ruto 2027 one term. Wangapi wanasema one term hapo tuone? Mbolanga one term. Na ule mtu ataenda kupambana na mambo ya SHA Nairobi si mwingine isipokuwa Seth Ambusini Panyako. Morere. Wangapi watasimama na Seth Ambusini Panyako hapo nione? Wala Seth kura. Mnakuwa viugi hawa kweli kura? Mnaweza patia wezi kura kweli? Wangapi wanasimama na Seth hapo nione? Wangapi wanasimama na Mheshimiwa Eugene Wamalwa? Ndio bwana. Wangapi wanasimama na Cleo Malala kijana yetu? Wangapi wanasimama na mzee wa kazi Boni Khalwale? Na 2027 wangapi wanasimama na Brayo? Hebu nione watu wa Brayo hapo. Murio muno Nyasaye abarindiko.
Haraka haraka, mheshimiwa amsalimie.
Abandu be Shibakala B mulembe, abandu be Namushiya mulembe, abandu be Malava mulembe. Omwami Mheshimiwa Seth akanje ni batiti. Abandu bano bayande bari khwenya khukhupira omwami Seth kura, lakini abene khushikhumulolakho tawe, ashikhwitsa khushesiakho tawe. Mumulole alamushesiakho, ulamwesia kura. Basi wakati nilikuwa MCA omwami Seth khwanyola ni mukunda etseka tsenyene tsine okhulana khwikule primary school ano. Abandu buri bayikule sikulu kweli? Abana barulangano batsia Namushiya, barulangano batsia Bashere, barulangano batsia Nambirima. Omwana wene alanya khuchenda ulayo kweli? Mheshimiwa Panyako yamanya redio bere musatsa watukha nasena maranana 100 days esikulu ilabena ano khalakhulera esikulu. No Mheshimiwa Khalwale khale wandimanga wachenda kura olakhuba bandu banje balasaliranga una mundu mulayi kweli wabisa Kevin Mahero khowa khulomba basi imwenda kalukhanga tsikali kario Nyasaye mulindeko ekura khuwina. Mheshimiwa Malala ino niye wendilanga wakhamanyi weru khubera lala khonye mundu weri kasi asantiko simakhandakhandakhasia khumuruko mundu mukali sandu mundu mukali asante.
Asante, makofi kwa mheshimiwa. Asante, asante, asante. Haya, tukaribishe party leader mwenye atatuonyesha mcheni wa Uluyali today.
Veshiva Vakalabi mulembe, hebu tusalimiane hewani, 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 hewani. Muli moyo mwehoele mbunge wa Malava mwami Panyako wicha hembo ne bapanyakano Panyako Panyako. Sasa tarehe 27 kuna kura iko hapa Malava, sababu ninyi watu wa Malava mlipoteza mbunge wenu rafiki wangu Malulu Injendi. Kura mnapiga tarehe ngapi? Mwezi gani? Muko tayari watu wa Shivakala? Muli tayari? Hupe kura? Mlapila nani? Mbunge wenu ni nani? Mbunge wenu ni nani? Chama chake ni kani? Chama chake ni gani? Alama yake ni gani? Alama yake ni gani? Ukisema chui mnainua hivi na kutoa ingwe ya matere, eh? Sasa niwafunze kidogo salamu zetu za DAP. Tukisema harambee mnasema DAP. Sawa sawa? Tukisema DAP mnasema ingwe, na kutoa ingwe ya matere, mtoe makucha mpaka Farouk Kibet atoke arudi kwao. Sawa sawa? Harambee! Harambee! DAP! DAP! Panyako!
Panyako, muko tayari? Twende kazi, tukomboe hii Kabras. Basi sisi tuko hapa kuomba watu wa Malava ya kwamba kura ya tarehe 27 sio kura ya kawaida. Kwanza ni kura imesababishwa na kifo cha mbunge wenu. Pili, kura hii ya tarehe 27 Novemba, vile mmetuona hapa, ni kura inaenda kwa kura ya kihistoria ya kuleta jamii ya Waluhya pamoja na kurejesha heshima ya Mluhya. Nataka kwa njia ya kipekee nishukuru seneta wa jimbo hili, Senator Boni Khalwale, the bull fighter, Imbulio Mutaha. Nishukuru Senator Cleo Malala, my brother, deputy party leader wa DCP. Nishukuru ndugu yetu Brayo. Nishukuru sana wakili Edgar Busiega, ako anakuja atakuwa na sisi. Nishukuru kijana wetu PK Salasi, ako njiani anakuja. Viongozi hawa wote wameweka kila kitu kando, waje tushikane, tusimame na ndugu yetu Seth Panyako, tukomboe Malava. Muko tayari tutembee pamoja? Muko tayari tukomboe hii Malava? Muko tayari turejeshe heshima ya Mluhya? Leo nasema hii sababu kile Bwana Ruto na yule ndugu yake mtu wake mkono anaitwa Faruku ametuonyesha ni madharau. Kutoka kampeni hii ianze, Mudavadi, Wetangula, Oparanya, they are the senior most leaders kutoka sehemu yetu. Hao ndio wanakaa na Bwana Ruto, lakini Ruto hawaamini. Haamini hata huyu Senator Khalwale aliyopata kura nyingi sana hapa hata kumliko yeye mwenyewe. Anaamini tu mtu mmoja, omwana omunande wali Farouk Kibet. Hata akituma pesa haamini Mudavadi akuje hapa na pesa ama Wetangula. Wanasema mgeni njoo mwenyeji apone. Lakini wawama mungo mwo omukeni kecha rundi niyocha se jikoni rundi akupangileke mungo mwo, sio ni kukosea heshima. Hiyo imeonyesha madharau kwa Bwana Mudavadi. Inamaanisha Mudavadi hatoshi, Wetangula hatoshi, Oparanya hatoshi. Na sisi tumesema hivi, Bwana Ruto, ukikuja hapa ukisema eti sisi hatuna akili, eti hatuna ajenda, imeonyesha wazi, inaanza na wale viongozi wako kwa Kenya Kwanza. Wewe usipoamini Mudavadi aje asimamie kampeni ya kiti kimoja cha Malava, inamaanisha unasema oh, huyu Mudavadi hana akili ya kutosha kushinda kiti hiki. Ni kweli si kweli? Huyu Wetangula hana akili ya kutosha, Oparanya hana akili ya kutosha. Lazima mimi mwenyewe nikuje na Faruku wangu na pesa yangu ninunue hawa Waluhya wanipe kiti. Mukinunuliwa jamii ya Mulembe, mupee Ndakwa. Ndakwa akifika bungeni atakuwa anawakilisha nyinyi ama Farouk Kibet? Bosi wa Ndakwa atakuwa ni wewe mtu wa Shivakala ama ni mtu wa Sugoi? Si atakuwa anakuwa answerable kwa Sugoi? Na Ruto atakuwa anamwambia kama si pesa yangu nilitoa nikanunua watu yako, wewe haungeenda bunge. Atamheshimu mbunge wenu kweli? Na sisi tumesema hayo madharau. Bwana Ruto, ulikuja hapa Malava ukasema hatuna akili. Jana nimekuona Ukambani kwa ndugu yangu Kalonzo Musyoka, pia unaenda kutusi Wakamba ati hawana akili, alafu eti unatafuta Wamalwa, eti unatafuta Kalonzo, eti utununue vile umenunua Savula. Mimi nataka niambie Bwana Ruto, hata kama utanunua kila mtu hapa Uluyani, hawezi nunua kijana ya Wamalwa, sawa sawa? Hata kama utanunua vyama vyote Western Kenya, you will never buy DAP Kenya, sawa sawa? Hata kama utanunua wabunge wote, yule mbunge anayekuja Malava anaitwa Panyako Seth Ambusini, hawezi nunua huyu jamaa, sawa sawa? Na leo nawaambia watu wa Malava, huyu Panyako tayari ameonyesha ujasiri. Alitafutwa achukue milioni 50 awachane na kiti aungane na Bwana Kasongo. Panyako akakataa hizo pesa, wakaongeza pesa zikafika milioni 100. Kule Banisa Kulikuwa na mbunge mgombezi wa DCP alipewa 100 million na Ruto, akaingia State House akachukua pesa akawaachia Ruto kiti. Ruto amedouble pesa kwa Panyako, imefika 100 million. Panyako amesema sitaki pesa yako, mimi nataka nitetee watu wangu. Huyu aliye hapa sio mtu wa kutunuliwa, ni kiongozi shupavu na tayari ashaonyesha kwa uongozi wake. Sio tu a national leader, he's an international leader. Amekuwa mtetezi wa wauguzi, nurses wote Kenya, na yeye hawezi akanunuliwa. And these are the kind of MPs, leaders we need in Kenya. Vile mnavyoumia hapa Kakamega ni sababu mna wabunge walienda bungeni wakanunuliwa, wakaambia Zakayo, wewe ongeza ushuru. Akasema naongeza ushuru kwa mafuta. Wakasema yes sir, tunaongeza ushuru hata kwa transportation ya miwa. Wakasema nini? Yes sir. Tunaongeza fees. Wakasema nini? Yes sir. Finance Bill 2023 wakapitisha. Bei ya maisha, gharama ya maisha ikapanda. Leo 2024 Finance Bill iliongeza ushuru, mkaumia vile mnavyoumia. Wakaleta mambo ya SHA, wakaleta mambo ya housing levy. Ni kwa sababu mna wabunge walionunuliwa kusema yes sir, 2024 Finance Bill ikapita. Lakini hapa Kakamega najua siku ile tutakuwa na huyu Panyako, anaweza nunuliwa kweli? Up to now kama amekataa pesa ya Ruto 50 million, ndio atakubali 100,000 wabunge wananunuliwa nayo kweli? So niko hapa kuwaomba watu wa Malava, mtupe shujaa huyu. Hapa kwenu Kakamega kuna hospitali ya St. Mary's Mumias, imekuwa inafanya kazi kwa miaka 100 tangu wakati wa mkoloni Jomo Kenyatta, Moi, Kibaki hadi Uhuru Kenyatta. Kufika kwa mtu anaitwa Ruto akaleta mambo ya sha, she, shi, sho, shu. Hospitali yenu ikaanguka bana. Miaka 100 Ruto ameangusha hospitali ya 100 years sababu ya sera zake mbovu. So we need a leader atakayeenda ambie Ruto no, SHA is not working, haifanyi na mimi nataka iondolewe. Yule anaweza sema hiyo ni nani? Yule anaweza sema hiyo ni nani? Mtamuunga mkono aende huko awatetee. So sitaki kusema mengi, nataka niambie ndugu yangu Musalia Mudavadi, ndugu yangu Weta, ndugu yangu Oparanya, wamekuja hapa wanaambia Waluhya ati haiwezekani, ati sio rais ashindwe kura hapa Afrika, ati president akikalia kwa kiti hawezi akaondolewa. Mudavadi alisema, hakusema? Leo nataka mjue hivi, kufika sasa marais 7 wamepelekwa nyumbani one term. Juzi tumekuwa Seychelles, rais wa Seychelles amepelekwa one. Kule Malawi Chakwera amepelekwa one. Malawi, kutoka huko tukaingia upande wa Nigeria one, Liberia one. Hapa Kenya mnasemaje? Mnasemaje? Aende asiende? Zakayo na ushuru wake aende asiende? Kasongo na uongo wake aende asiende? Lakini Musalia na Weta wanasema ati mvumilie tu na Ruto na ushuru wake na Zakayo hadi 2032. Wao wanashiba, ninyi si mnaumia hapa? Wanasema mwenye shibe hamjui mwenye njaa, si ndio? Wao wameshiba, wanasema sisi tuendelee kuvumilia kuumia na ushuru wa Zakayo. Sisi tunasema kama hao wamepangwa hadi 2032, sisi tunasema 2027 Zakayo Kasongo aende asiende? Hebu nione mikono mnasema aende. Na mimi nimeambia Mudavadi, mimi nilikuwa nimesimama urais 2013. My big brother Boni Khalwale, huyu ndiye alikuja na Soita Shitanda, wakasema kwa ajili ya umoja wa Waluhya, wewe you are younger, step down, support your brother. 2013 kwa heshima ya ndugu zangu wakubwa, huyu Khalwale Soita Shitanda, mimi nili step down from Musalia Mudavadi, nikamuunga mkono, nikamchapia campaign kule Bungoma, Trans Nzoia, Wabukusu walimpa kura kuliko Vihiga. Sasa yeye amesema Ati 2027 anataka awachie umwana munande. Mumwambie Mudavadi, kama wewe na Weta mnaogopa huyu Goliathi anaitwa Ruto, huyu anaitwa Zakayo, mtoe jam. Mimi ndio nanena huyu mwanaume. Sawa sawa. Veshi wakala, muli tayari? Muli tayari kuona neno munande hino? Na mwenye badu yasa munyala mwarera president. Bamai munyala na bazo munyala. Munyala. Na mwe wanande bongene. Na mwe basebe bongene. 2027 kifunguo ni tarehe 27 mwezi huu. Heshima hiyo ikirudi, sababu niko naleta next week Mheshimiwa Rigathi Gachagua, mtamkaribisha? Niko naleta hapa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, mtamkaribisha? Naleta hapa Bi Martha Karua, mtamkaribisha? Tuko mtihani mkubwa hapa Western ni Malava. Mtihani wa pili ni kule Mbeere Mlima Kenya. Mtihani wa tatu ni Magarini kule Pwani. Sasa wote wanaangalia kwa coalition yetu, ni nani atabeba bendera 2027. Mtihani ni huu kujua ni nani ana uwezo wa kumshinda Kasongo. Ninyi mkijitokeza mupitishe Panyako, mwangushe Ndakwa. Lisina liye wali Ndakwa, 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 Ndakwa kaleta. Mkiangusha Ndakwa, mtakuwa mmeangusha Zakayo. Na mtaonyesha wenzangu ambao tunapishana nao ya kwamba Waluhya wako tayari kutoa the sixth president of the Republic of Kenya. Muli tayari vandu vefwe? Mulema nende Panyako? Mulema nende nafwe? Wacha sasa nilete mwenyewe ajitetee, awaombe kura. Na kabla hajakuja, niko na msichana Gen Z hapa. Gen Z mpo? Gen Z mpo? Niko na msichana Gen Z ametoka kule Bungoma. Amesema anakuja kuombea Seth Panyako kura. Yeye ndio anaenda kwa women rep wa Bungoma kwa chama chetu cha DAP Kenya. Mumeona vile nikasupu? Ma Gen Z mnataka namba? Hebu chukua kalamu haraka haraka. Okay, kaa tayari. Namba ni 07 23 56.
Vandu va Malava, mlembe swa, mlembe te, mlembe mia, muli moyo. Esema sinamali Mwangale Agneta Nafuna. Esese ni Sola Timanga, Women Rep Bungoma County, kutikiti ya DAPK. Esese nga youth leader wa DAP. Na halo maindi iko sawa sana sisi kama vijana Gen Z kukuja kusupport Seth Panyako, si ndivyo? Sisi watu wa DAPK kama vijana tumesema tunasimama solid na Panyako. Nyinyi wa huku mnasema aje? Mnasimama na Panyako? Wangapi wanasimama na Panyako? Nione kwa mkono. Na mimi niko na mambo mbili peke yake nataka kuongea. Wazazi wetu wako hapa, si mko? Pamani wefu waliano. Papa waliano. FF chama ya vijana imeamua kutuweka mstari wa mbele ili pia sisi tuende tutafute kazi na tukuje tuwasaidie nyinyi, si ndivyo? Hakuna vile nyinyi mmetupeleka shule, tumesoma, mmelipa school fees, alafu tuna graduate tunakuja kukaa nyumbani, si ni vibaya sana? Sasa mimi nataka kushukuru party leader Bwana Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Nataka kushukuru Mheshimiwa Boni Khalwale. Nataka kushukuru Bwana Seth Panyako. Nataka kushukuru Bwana Cleo. Nataka kushukuru Bwana Brian kwa kukubali kutembea na vijana wa Western. Si ndivyo? Vijana mpo? Vijana mpo? Mmekubali this time round tuende tuongelee kwa bunge? Tukienda maandamano tunapigwa risasi, si ndivyo? Sasa saa hii tunataka tuandamane kwa bunge, tunapeleka bills kwa bunge, tukisema tunataka one term, si tutaifanya ikue? Vijana one term, vijana one term. Na mimi najua kwa uongozi ambayo chama yangu imenipea, najua nitakuwa na mkutano na vijana. DAP ndio chama ambayo imekubali vijana wakuwe mbele, na najua Bwana Eugene yeye anapenda kukuza vijana, si ndivyo? Peter Salasya si amekuwa hapa, si amekuzwa na Bwana Eugene? Nyinyi pia ambao mko hapo mnaweza kuzwa na mko na uwezo.
Mtu asikwambia una uwezo, siko na uwezo. Na mimi nataka kushukuru wazazi wetu, nataka kushukuru watu wa Shivakali. Watu, si ndivyo? Kuita wala kupile Bwana Seth Panyako, yeye ndiye atatutetea. Harambee! Harambee! Asante sana.
Khatosi anaweza khatosi. Khatosi anaweza khatosi. Mmeshika namba vijana? Shauri yenu. Karibu sana. Nikienda Makashivanga wamesema itamrarua. Kienda za miti wanasema itamrarua. Kienda Kabarasi sauti itamrarua. Kienda Kabarasi yewezi.
Ya haya. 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 Mnajua hiyo sauti ilikuwa ya nani? Mnajua ilikuwa ya nani? Iko kamuti kengine hapa Kenya kalisema nitampeleka huyu jamaa haya nyumbani bila kujua. Mnajua ako kamutu? Baba alifika Bondo bila kujua ama alikuwa anajua? Kwa hivyo tuna haki kusema ule mtu alisema atapeleka baba Bondo bila kujua, ni yeye alimuua. Tutakuwa tunasema makosa? Mtu akisema atakupeleka bila kujua, si anasema atakupeleka kama umekufa? Iko kamutu hapa Kenya kamesema yule mtu wa sufuria kwa kichwa ndiye alikuwa anasumbua mimi. Sasa amekufa, sasa hakuna mtu wa kusumbua mimi. Mtu akisema hivyo si anasherekea? Si anasherekea kifo ya mtu? Tukisema huyo mtu alisema haya maneno ndiye aliua baba, tutakuwa tumekosea. Mtu kama huyo anaweza kuletea kiongozi hapa? Omundu kuli omwana anyala khuchekulira omwami. Mundu walobanga mukhono anyala khuchekulira omwami. Mundu womukhongo mabanga makhono anyala khufwarira omwana womukasa. Bana befu mulembe, mulembe hani nimanyire ni mutonyile ita. Pole sana mwikhalana luno luono ita. Lakini nataka kushukuru ndugu yangu Lishenga daktari. Huyu daktari amenishika mkono, anatembea na mimi kabisa, si nimshukuru? Si anafanya vyema? Nataka kushukuru mapesa ka CDF ni yenu nyinyi wananchi, si ndio? Nakenya kumureba marefu abana abakoko muli ano muliho mwebulakho abana wakati wa Uhuru Kenyatta. Lwanyolanga omusiko lwatsanga muhospitali siwafumulanga omwana ori pap ne Linda Mama irunga, Linda Mama ishiriwo, Linda Mama ishiriwo. Nani ametoa Linda Mama? Ni Kasongo. Nani ametoa Linda Mama? Yeye kama ametoa Linda Mama, anaua mtu wa chini ama anasaidia mtu wa chini? Anaua bodaboda ama anajenga bodaboda? Anaua mama mboga ama anajenga mama mboga? Sasa mundu kuli mwene yakunje kula mbunge. Wanataka huyu mtu wa kupika nywele pasi ndiye akienda bunge wakisema Linda Mama iende, nasema yes. Wangapi wanasema niende bunge nipiganie Linda Mama irudi? Ni wangapi wanasema? Shummenipea kazi ya pili ndio hiyo. Ya kwanza si ni kujenga shule, ya pili kupigania Linda Mama. Nataka niulize swali ya tatu. Wakati Uhuru Kenyatta alikuwa rais wa Kenya, naongea Kiswahili kwa sababu kuna wale wa kupeperusha wako hapa, si ndio? Mkapara murina olukapara zaida. Esese nakazo olukapara hadi swala kazo vile ibwena ita. Ni bero mwana mutobo ukilikiti yange lukulumbakali mwenya ita. Lakini shisana kino kula hapa ngo bwami we Malava ita. Swali ya tatu. Wakati Uhuru Kenyatta alikuwa rais wa Kenya, wewe ukiwa na mtoto high school, mtoto akiwa mgonjwa huko, Karakacha wacha kelele pale watu wasikie hii maneno. Mtoto akiwa mgonjwa shuleni, shule ya upili, si wewe mzazi ulikuwa unapata ripoti kutoka kwa mwalimu kwa simu ati mtoto amepelekwa hospitali na ni NHIF imelipa? Hiyo maneno iko ama imeondolewa? Ni nani alitoa Edu Afya? Ni nani alitoa Edu Afya?
Akitoa Edu Afya anasaidia wewe mama wa chini ama anakuua? Alahonya mama mboga nombalera mama mboga. Alahonya maskini nombale wa maskini. Mtu kama huyu anaweza kuchaguliwa yeye mbunge? Ndiye anataka mbunge ambaye akiwa katika bunge anasema Edu Afya ikwende na anasema iende. Yes sir. Sikalika leo. Ya mwisho, huyo maneno yenye Kasongo ametufanyia. Mumanya mruanzira January. School fees imeongezeka. Mumejua capitation Uhuru Kenyatta aliwacha serikali ikilipia wananchi 22,000 kama school fees kwa high school. Kasongo amepunguza, ameweka 12,000. Kwa hivyo mzazi kuanzia January school fees imeongezwa na 10,000. Alahonya mundu wasi na alera mundu wasi. Mlenyanga bunge kupanda makubwa kena. Niona wale wanasema anataka nini nipiganie hiyo maneno. Nipiganie hiyo maneno, nipiganie hiyo maneno. Mimi nafikiri Kasongo mahali yako anaona, si anaona? Tukadanganya nyinyi. Ati oh, tutatangaza NHIF ikuwa mzuri. Mtu akiwa hana maskini ataenda hospitali bure. Wengine watalipa 300, mlipa 300. Mpaka ulipe 700 na ulipe mwaka mzima ni ndio hospitali. Ukifika ile hospitali iko dawa. Hey, bana betu. Manyeni muchonyere sio kupeleka mambo mengi. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Kono homuri Kasongo tawe. Kasongo! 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 UDA! Notie Malava. Notie Malava hospitali yetu. Headquarters ya Kabras haina hata blanketi kwa hospitali. Imetoka level 4 imekuja level 3. Health center nyilokubene na MTC. Health center siwezani MTC ta. MTC yanziranga level 4 a district hospital ni tena Ikulu. Kasongo alikuja hapa juzi. Anasema anafungua MTC. Akatoa watoto Sikalakala, akawafalisha uniform za MTC, akafungua MTC, alipotoka akatoka nao akaenda nao. MTC inafanya kazi. Haina hata watchman. Huyo mtu ni muongo si muongo? Muongo si muongo? Na ndio unaona anaita walio wajinga. Kwa sababu vitu za kijinga ambazo anafanya na sisi tunakubaliana na yeye, tunampigia makofi. Lakini nafurahi siku ya Mungu kwenda huko. Simwache aita umalova. Abana zabali betsule. Mubera maliko. Shimwache ako eta abana zabali betsule ita. Paka waze mseta wanze kulrewede ari bantu bano ba Kabarasi bambire. Elo omye uno subita Malava ambaye Malava ndio yetu kutazi ya Kabarasi. Na nikisema Kabarasi ni kila mtu anaishi hapa, si ndio? Hata kama umenunua shamba wewe ni Mkabarasi. Yetu kotasi yetu ni Malava. Malava haina choo ama iko? Malava haina maji ama iko? Malava haina soko ama iko? Malava haina barabara ama iko? Hospitali shamba yake imegawanywa na polisi. Polisi ya Malava inakaa kama sijui inakaa kama nini, hata usilinganisha chochote. Alafu ule mtu anatakana kuhakikisha hiyo hospitali ya Malava imekuwa level 5 ambaye inaitwa leader of minority ruler, kupasi nywele na kupaka hapa ikuwe white. Alikuwa wapi pesa ya kupandisha hospitali yetu ikuwe level 5 ikirudi level 3? Alikuwa wapi? Mwenye anze kupanda ndio mtu bari kata bongo maana uno. Alomba hospitali Malava. Oparanya aliwacha anachenga barabara ya kutoka Butali kwenda Malava. Mwana kuno kwawa. Sasa huyu jamaa anaitwa Governor Kanda Bongoman ati maendeleo anatuletea hapa atinogulero mtu wa kupaseliso. Mlema kenako. Hiyo ndio maendeleo mnataka. Nzia kupanda makula kenako. Ndio nakubala sunga bro mlamba khe kura wa. Ndio nakubala mlamba khe kura wa. Wa mlamba hokwera nyuma yo. Munasya wa. Senebera zo mwana wa mutaka. Papa wanje akusianga makewe bye. Ndina mangondo tawe. Lakini kisa acharire kibere mukulu ya shilingi mmetoka mtinde cha ikulujiria wanamwaka pesa. Niwaambie mahali pesa yenu ya Linda Mama imeenda. Ndio hii wanaletea nyinyi. Na ndio mmeambiwa mkule mkijua ni pesa ya yenu. Ya mwisho. Mimi nataka kuambia wewe Faruk. Faruk bwana, hii Malava sio extension ya Turbo. Hii Malava iko na wenyewe, si ndio? Si mimi ni mwanaume kamili. Mimi nimesikia rais alikuja hapa siku ile kudanganya sisi na MTC, ata ametoa milioni 100 kwa CDF Ameweka MTC. Hiyo ni uongo. MTC ilijengwa, hiyo ilijengwa na mheshimiwa marehemu Malulu Injendi. Hiyo milioni 100 Faruku mmechukua kutoka CDF ya Malava mkiwa na Kasongo. Nataka niwaambie wewe Faruku, mimi nitakuweka ndani siku ya pili tu nikishakula pipe. Urudisha pesa ya watu wa Malava ama nifanye nini? Nikuweke ndani. Ningapi anasema niweke Faruku ndani? Niweke Faruku ndani. Mimi nakwambia Faruku, kama unafikiri walio wajazaa, mimi nitakuweka ndani. Hiyo milioni 100 ambao umechukua ya CDF ya Malava, unatembea na kukawa, ukitembea usiku kama mwizi, kama mchawi. Sisi tuko na wachawi wa kutosha huku kwetu. Enda uroge kwenu usiku. Nogo. Nogo. Aenda aroge kwao, si ndio? Na kuanzia leo mkisikia anatembea usiku, tandike he. Kama mtu anagusa wewe, ita mimi. Mnaona mlebwe? Nimule habera abantu na khubira zolu simu itafika hapa na jeshi nifukuze bila nguo vile Cleophas Malala amesema amkie wapi Chepsaita. Sikalikario. Ajeshe chenyita. Ajeshe chenyita. Wa mlamba hegura. Mlamba hegura. Hii kura ni ya kurudisha heshima kwa Mluya. Heshima kwa nani? Heshima kwa nani? Nione wale wanasema heshima kwa Mluya, heshima kwa mtu wa mkoa wa Magharibi. Haya, mara ya mwisho mlamba kura. Ndio kabla sungaro lijeno mwana wa mutaka. Mulekuro mwana wa mkuru wa maka. Oh, bana befu honye sisi kaze nanyu ni Nyasaye. Sendi na mangondo tawe. Lakini wakija mweko bei juu, pesa ni yenu bwana. Khesi mwakhomia khandi bamwemia. Ninzi zano na mwamia nibeza bamwe 500. Isiku indi Nyasaye ni akhonyere na atolo khabuna na mwa 200 nibeza 1000. Kwa sababu pesa ni yenu. Na hii yangu ni ya kutafuta tafuta na marafiki yangu kidogo kidogo, si ndio? Basi muhimiro mulamba kura ni marana bengosile kweli. Bengosile kweli. Asante ko.
Wapi makofi?